Hakuna kitu kibaya kama utoke kwenye mfungo ukitarajia matokeo na usipoona matokeo ukavunjika moyo. Sikiliza, unapofunga, cha kwanza jiwekee kwenye kichwa chako namba moja, leo nimejisogeza karibu na Mungu. Sasa angalia pia, unapojisogeza karibu na Mungu, inawezekana Mungu ana agenda na wewe. Inawezekana
Mungu ana agenda na mimi.
kama Mungu ana agenda na wewe, unapojisogeza karibu na yeye, ujue wazi ya kwamba atakuacha kwenye darasa lake kwanza, wewe na yeye. Wengine hata wajibu, ila wewe na yeye mtaendelea na agenda yenu mpaka agenda itakapoisha, ndipo akuachie. Mtumishi unaniambiaje? Niliwahi kufunga miaka 2 mfululizo. Kila wiki niko kwenye mfungo. Kila wiki niko kwenye mfungo. Alafu ndo mambo yangu yakawa magumu zaidi. Sio kwamba Mungu alikuwa anisikia wakati ule. Nilikuwa na agenda naye. Nilikuwa kwenye darasa naye, lazima nikae kwenye darasa na yeye.
Amen, amen.
Maana ana kusudi na mimi lililo kubwa mbele yangu.
Oh yes.
Mimi nimeenda na mambo yangu nilionayo. Mungu angalia, Mungu angalia yale anayoyaona kwangu ni madogo madogo. Ana makubwa zaidi ya yale ambayo namuomba. Kwa hiyo imebidi kwanza niweke darasani kwake kwanza. Anakuweka darasani kwake kwanza. Anakupitisha. Anafanyaje?
Ananipitisha.
Sasa hiyo ndio unaomba Baba, hakuna cha haya, unaona kama mbingu zimenyamaza. Sasa kama una ufahamu wa kuelewa mambo ya rohoni, ndio maana kwenye somo la namna ya kutembea rohoni nilifundisha, kama hujui namna ya kutembea rohoni pasavyo itakuletea shida. Kwa sababu kuna wakati unaweza ukaomba, kumbe Mungu ana agenda na wewe. Ile siku tumeanza kuomba, kufunga na kuomba, kumbe Mungu alikuwa anatafuta ile nafasi ya wewe kuwa karibu na yeye. Alikuwa anatafuta nini?
Nafasi ya kuwa karibu naye.
Sasa umesijisogeza. Oh. Oh. Karibu, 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 karibu. Sasa Mungu anaanza na wewe sasa. Kuna darasa anakupa pale. Anakusogeza kwenye sasa kwenye darasa pale ndio tunamwona mtu kwa nje akipita nini? Majaribu. Kumbe pale yuko wapi? Darasani. Sasa akijua ya kwamba niko na mwalimu wangu, mwalimu ananifundisha, ana agenda na mimi, hautaogopa majaribu utakayopitia wakati huo kwenye kufunga na kuomba. Kwa sababu gani? Yote yaombayo yupo anasikia, kwa sababu umekaa karibu na yeye, anakusikia. Angalia, kuna utofauti kati ya mfano, kimbia, kimbia hapa, kimbia. Kuna utofauti nikiwa karibu na huyu hapa, nikiwa karibu na huyu hapa, nikiongea naye na mzee wa wazi Elfaraja.
Naam.
Elfaraja.
Naam.
Nikiongea kwa sauti ndogo ananisikia. Akiwa kule mbali nikisema Elfaraja hatonisikia kwa sababu yuko mbali. Nikiwa karibu naye hivi tunasikilizana vizuri. Ukiwa kwenye kufunga na kuomba, Mungu anakusikia.
Amen.
Pale kuna mawili. Ukiona hujajibiwa, sikiliza, ukiona hujajibiwa sio kwamba hakusikii, anakusikia. Pale ukiona hujajibiwa, ujue kuna darasa anataka kukuweka kwanza.
Amen.
Anakuweka huko kwanza. Anakufundisha kwenye ile darasa, akimaliza anakuchomoa. Ukichomoka, ndio yule, ndio huyu, ndio huyu, ndio huyu.
Amen.
Sasa kuna wengine ambao nataka lazima nikufundishe hicho kitu, kwa sababu ukifunga na kuomba kuna wakati mwingine unaweza ukatarajia mazuri yakaja tofauti na yale ambayo uliyotarajia. Angalia, kuna wakati ambapo kuna wengine ambao ukiingia tu ukisogea karibu hapa hivi, nani Elfaraja, tunasikilizana, alafu anakusikia na anakujibu, alafu unaondoka, ameenda na ya kwake. Kuna watu namna hiyo ambao ukifunga tu pap inatokea. Na kuna wengine ambao ukifunga uko kwenye darasa, lazima uingize kwenye darasa la kusogezwa karibu na mwalimu. Mwalimu anaanza kukufundisha. Sasa hawa watu ni watu ambao wana kusudi kubwa, wana kusudi maalum. Wana nini?
Wana kusudi maalum.
Wana nini?
Kusudi maalum.
Wana nini? Ukiona unafunga na kuomba na uone matokeo, na wakati huo lakini tahadhari, na wakati huo ukiwa unajua kuomba vyema na kufunga vyema, ukiona hujajibiwa usilalamike, ujue kuna darasa upo na ujue kuna kusudi maalum ambalo lipo juu yako, lipo juu yako, lipo juu yako.
Amen. Amen. Amen.
Simama juu. Sema Bwana Yesu, fungua ufahamu wangu, fungua ufahamu wangu ili niweze kujua namna ya kufunga vyema na namna ya kuomba vyema, kwa sababu
Namna ya kufunga vyema na namna ya kuomba vyema,
Kwa sababu
nimepata pointi moja kubwa.
Nimepata pointi moja kubwa.
Ninapofunga na kuomba, ninajisogeza karibu na wewe.
Ninapofunga na kuomba, Ninajisogeza karibu na wewe.
Ninajisogeza karibu na wewe.
Ninajisogeza karibu na wewe.
Bwana Yesu, nisaidie tu pale.
Bwana Yesu, Nisaidie tu pale.
Ninapojisogeza karibu na wewe,
Ninapojisogeza karibu na wewe,
ukawa na jambo juu yangu,
ukawa na jambo juu yangu,
nikaona kama vile ninachelewa, kumbe niko darasani.
nikaona kama vile nachelewa, Kumbe nipo darasani.
Nisaidie Bwana Yesu.
Nisaidie Bwana Yesu.
Nisilalamike.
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 Amen.